Hapo ndipo tunafungua ukurasa tukitokea msituni ambapo kijana D Clown aliweka makazi yake kama kambi ya kuvutia bangi. Lakini kijana huyu alianza kuvuta bangi akiwa na miaka 7, ambapo aliweza kubobea. Sasa huyu ana master ya kuvuta bangi. Pale wewe unapambana kuwa rubani wa ndege, mwenzako anapambana kuwa rubani wa uvutaji bangi. Na kijana huyu D Crown ni kijana ambaye amebobea kwenye uvutaji bangi na amekuwa akivuta bangi sawasawa. Anavuta bangi kama ananyonya maziwa, yaani amekomaa sura mpaka unashangaa kwamba kweli bangi haina huruma, lakini yeye anaipenda hivyo hivyo bila ya kujali kwamba ina madhara, na aliweza hata kuisaliti familia yake na kukimbilia katika poli, ambapo eneo hili amelifanya kama chimbo la yeye kuvutia bangi, na ndiyo sehemu yake kubwa kabisa ambayo kwa upande wake anaona kabisa inampa starehe. Amekuwa ni mtu anabuni staili mbalimbali za kuweza kuivuta bangi ili iweze kumkolea katika ubongo, lakini ukiangalia ameweza kuwa ni mbunifu kila kukicha, hakubali kudondosha hata punje ya bangi. Bangi huwa haimwachi mtu salama, lazima ikutembezeke nyampasongo. Na hapa tunaona kabisa ishampiga ulevi, amekula usingizi. Lakini cha ajabu jinsi alivyobobea katika fani hiyo, yani amesinzia ni sekunde tu nastuka, anahisi kama amekaa saa 6 bila kuvuta. Anaanza kutafuta wapi ameweka msokoto wake ili aendelee na doze kama kawaida, na kama unavyomcheki anazidi kufurahia kabisa msokoto wake, akiamini kabisa kwamba hiyo ndo burudani kabisa ambayo inamfanya yeye kuishi hapa duniani. Utashindwa kujua hata anakula nini. Kumbuka huyu ndo kijana pekee duniani ambaye ukiweka pesa na bangi atachukua bangi na kukuachia pesa zako. Sasa hapo ndipo utapojua kwamba ni jinsi gani kichwa kibovu. Lakini tukitazamia bangi kama unavyocheki hapo, imeweza kulipuka. Yaani namwambia kwamba kijana, sasa imetosha, inabidi ubadilishe mwelekeo wa maisha yako. Lakini njemba bana, hii ni king'ang'anizi, yaani inakomaa kuinyonya bangi kwelikweli, halafu inanyonya bangi kama inakunywa maziwa. Inajisahau kabisa kwamba kuna familia inatakiwa ilishwe, yenyewe imekomaa mapolini tu huko bila ya kujali kwamba bangi ni kitu kibaya na kina affect sana. Lakini pamoja na miujiza yote hakukoma, alizidi kuifumua. Mwisho wa siku tunaona kumbe hawa ndo wanatuchomeaga misitu yetu hawa. Lakini baada ya ulevi wa muda mfupi, bangi ilianza kuzunguka kwenye ubongo. Mwisho wa siku ikaanza kumletea mawengewenge kichwani. Sasa nini kilitokea?